好重要嘅嘢仲未攞，借條車匙俾我，我攞完就走。
好啦，咁快啲。
Basi wale askari wakamwambia hebu fanya haraka kidogo. Akaingia pale ndani ya gari, akatoa kale kamkufu. Pana kamkufu pale kamuhimu kweli kweli. Ni kamkufu ambako alipatiwa na demu wake. Tunamzungumzia demu wake yani Yuji. Basi akawashukuru wale askari akiwa amegeuka zake ili kusepa.
車
Askari walianza kurekodi zile namba za gari ili mambo mengine yapate kuendelea. Kwa hiyo mchizi wetu sasa hata gari hana. Hey, kama ulikuwa unategemea utajiri, hata akiba za kuficha ficha huna. Sijui itakuwaje. Lakini wale jamaa wakitaka kukufilisi wana namna yao. Popote pale ambapo NIDA yako inasoma ni wewe, hiyo akaunti lazima wataifilisi. Mbona hiyo unfair tumuone hapa?
你坐我架車翻去先啦。
唔使啦，你
Kwa nini usiendeshe gari yangu ukaenda nayo?
仔啊，
Kamwambia hapana, kamwambia no, usije ukarudi hivi hivi. Wewe nenda nayo tu. Wakaagana pale mtu na bosi wake vizuri tu. Hii ni baada ya binti kurudi katika trip ya kibiashara. Sasa binti alishazoea akitoka kazini, jamaa yuko pale nje, yuko na ndinga yake. Na ikiwa basi wakati mwingine amesafiri amerudi, basi jamaa yuko pale kumpokea. Kutokana na ile hali basi ikabidi kama unavyoweza kushuhudia
司機，
utumike usafiri wa taksi.
唔該。
唔使客氣。
Lakini binti baada ya kuja moja kwa moja hadi katika ile hoteli ambayo mwanaume wake alimwambia kwamba sasa ni ya kwao, anakuta bonge moja ya kufuli pale.
對唔住，你打嘅電話暫時無法接。
Mbaya kabisa, simu anayopiga anaambiwa haipatikani. Sasa hapa ndipo ambapo jamaa alimwambia kuanzia sasa watakuwa wanaishi hapo. Ni hoteli ambapo jamaa pia alikuwa amemwahidi kwamba sasa ni ya kwao kutokea wakati huo, kwa sababu iko chini ya umiliki wake. Basi ilibidi aende moja kwa moja kujaribu kuangalia anawezaje kumpata jamaa. Sasa si inashangaza kwamba jamaa baada ya yale matukio yote yaliyotokea, inashangaza kuona kwamba basi hakufanya jitihada zozote za kumtaarifu binti kabla hajarudi nchini, ili kusudi binti asije akajikuta ameingia katika mkumbo wa mambo ambayo hakutegemea. Haya, basi binti akapiga kengele sana ya mlangoni, kaona kimya, lakini muda unazidi kusogea tu, ilibidi basi aende moja kwa moja kuulizia.
601嗰個單位，
Nilikuwa nauliza, hebu samahani, mbona nimegonga sana kengele ndani kwa mtu ambaye nimemfuata hapa lakini hajibu chochote? Akaambiwa amehama.
唔使客氣。
Pole sana, lakini hamna tatizo. Natumai mtawasiliana. Sasa kumbuka jamaa alikuwa anaishi pia kwenye apartment hapa. Anafika pale, binti anaambiwa eti kwamba jamaa amekwisha hama pale. Hii maana yake ni kwamba mchizi ameamua kusepa. Na basi baada ya kuondoshwa katika nyumba hiyo kutokana basi na madeni makubwa makubwa alikuwa akidaiwa ya kodi na mambo kama hayo. Basi inaonyesha wazi kabisa kwamba mambo si mazuri, ameondoka bila kusema chochote. Sasa hii taarifa kidogo imemshtusha sana hata binti mwenyewe haelewi.
心情唔好，想一個人靜下啫。
Au labda pengine jamaa atakuwa na maumivu kidogo kihisia, labda ameamua awe peke yake.
之前晏飛約咗我今日。
Unajua Yanfei alikuwa ameshakubaliana na mimi kwamba tutakutana.
靜啲啦，
Kuna sehemu katika hoteli moja tulipanga tuonane.
休息㗎。
Lakini hivyo umchoki huyu jamaa matendo yake.
事。
Sema hapana, mimi niko sawa tu bosi. Hatimaye basi binti baada ya kuwa katika hali ya namna hiyo anaondoka pale kimya kimya na bosi wake akiwa naye pia anamsikitikia. Maana yake mapenzi ya binti huyu mara acheke mara anune. Sasa hana pa kwenda kuishi, sababu na yeye pia alikuwa ameshaacha kila kitu chake, wakawa wameamua wataishi pamoja kama couple. Na sasa maeneo ambayo walitarajia kwenda kuishi pamoja ni mjengo huo. Kama unavyoweza kuona pale kuna bonge moja ya kufuli, yani ile kufuli huwezi hata kufoji funguo. Pote hapa palikuwa ni pao. Basi mara ya mwisho tuliona jamaa alimpeleka kwa mbwembwe sana akamuonyesha pale, lakini sasa ndio hivyo, pamefungwa pale kwa kufuli kubwa. Binti alikaa hapo mpaka usiku akitarajia labda pengine jamaa anaweza akarudi wakati wote kwa kujificha ficha, lakini sasa mpaka majira yanapofika muda ule, mtoto wa kike anajikuta yuko tu peke yake. Hii kidogo kusema ukweli hata yeye mwenyewe ilimnyima sana raha. Hakutegemea kabisa tukio kama hilo kutokea, hasa kwa wakati kama huu.
Ni jambo ambalo linakuwa kama ni surprise kwa upande wake. Na kusema ukweli basi hata yeye mwenyewe anajikuta yuko katika hali ya sintofahamu. Hajui ni nini ambacho kinaendelea. Kwa nini kuna kufuli pale? Kwa nini namba yake ya simu haipatikani? Yote hayo alikuwa hayaelewi. Ameenda nyumbani kwa boyfriend wake, anafika pale anapata basi kupewa taarifa kwamba huyo mpangaji alishahama kitambo. Sasa kwa nini basi hakumueleza yote hayo? Ilibidi binti aelekee mpaka katika hoteli ambayo ilikuwa inamilikiwa na yule bwana mdogo, lakini anapofika pale akakutana na bosi wake. Akamwambia, sikiliza nikwambie, kama basi kuna namna yoyote labda unafikiri huna pa kwenda, mimi nitakutengenezea mazingira kama haya hapa. Chukua hii, hii itakusaidia. Kama umempatia namna ambavyo binti atapata hifadhi. Kama unavyoweza kuona pale kuna hoteli. Binti akamwambia, au labda pengine haikumaanishwa, haikuwa na, yani haikupangwa mimi na yule jamaa tuwe pamoja. Sasa kumbuka kwamba bosi naye anamtaka. Mwambie, unajua katika baadhi ya vitu katika maisha kuna baadhi ya vitu kweli vinakuwaga havikupangwa kutokea, lakini kuna baadhi ya mambo mengine inakuwa ni mpango wa Mungu tu. Sasa kama imetokea kuwa hivyo, basi hebu jikaze kidogo. Akamwambia asante sana. Haya basi, natumai basi baada ya mimi kuondoka, angalau na wewe pia utapata kuwa na afueni kidogo. Hebu tuone mambo yatakwenda namna gani. Kwa siku ile basi binti analazimika bila kupenda kulala katika hoteli akiwa basi anasubiri pakuche ili kesho waweze kuona mambo yatakwenda namna gani.
飲杯水先啦。唔該。欣彤，
Nahitaji kusafiri usiku wa leo. Kwa hiyo basi ningependa nikueleze tu ili uweze kujua mimi na plani gani. Akaulizwa unakwenda wapi? Akasema mimi nakwenda Amerika. Sasa muuliza vipi, mbona imekuwa ghafla?
美國進修
Kampuni yangu imenidhamini kwenda kusomea huko masomo fulani huko Amerika. He, Yanfei. Sasa Yanfei sasa itakuwaje? Mbona unamwacha tena peke yake?
已經 揾咗佢。
Akasema nimekuwa nikimtafuta kwa siku kadhaa sasa, haonekani, simu yake haipatikani na hakuna mtu yeyote pia ambaye anaonekana katika yale maskani ambapo tulishakubaliana pale ndo patakuwa ni maskani yetu. Sasa sielewi ni kitu gani ambacho kinaendelea.
哦，
Sasa huyu Yanfei anafanya kitu gani jamani? Kwa nini tena amepotea ghafla ghafla hivyo?
我諗可能佢都係覺得
Nahisi tu kwamba labda kuna uwezekano amekuja kufikiria akapata majibu, labda mimi na yeye hatupaswi kuwa tena pamoja kimapenzi. Hai, kwa nini unafikiria kitu kama hicho?
一齊。
Hapana, yule kaka anavyokupenda.
我見到佢啊，見到佢實唔會。
Nilipomuona tu mara ya mwisho nilijua yani kwa kweli.
你記得
Mwambie Shitong, hebu usizungumze vitu vingi.
我知噶啦。
Hapana, si kwamba nazungumza vitu vingi.
眨下眼就過噶啦，等我翻嚟，我哋先再慢慢傾。
Akamwambia hakuna haja ya kufikiria vitu vingi. Mimi nakwenda kwa ajili ya masomo yangu.
心嘢咯。
Kwa hiyo relax, usifikirie sana. Huko nakoenda mambo yatakuwa poa. Sasa jamaa anakuja kujitokeza katika mazingira ambayo ni ya kinyonge sana. Anaulizwa, wewe sasa ilikuwaje tena ghafla tu ukapotea? Demu wako amekutafuta kinoma yani. Akamuuliza, bana, imekuwaje kwani? Kwanza hebu kwanza kabla hujaongea kitu chochote, nina njaa sana, naomba unipatie kitu kwanza nile. Yaani hapa nilipo niko hoi, sijui hata nikwambieje. Jamaa amekuja amechoka kwelikweli, amepauka mdomo ni kama mtu aliyefunga siku 6. Yaani amechoka, hali yake sio nzuri hata kidogo. Kumwambia hebu niambie basi, hebu ongea chochote, ni nini ambacho kimekutokea? Tumekuwa tukikusaka sana, simu yako haipatikani, nyumbani kwako kuna mtu yoyote? Hebu niambie ni wapi huko uliko kwenda? Mbona unanifanya mpaka hata mimi mwenyewe nakuwa katika hali ya hofu namna hiyo? Mshikaji alikuwa anazunguka na mabegi yake, hali yake imebadilika kabisa. Ndo iko ambacho naambiwa unaweza ukalala tajiri lakini ukaamka masikini. Yaani jamaa huyu huyu ambaye alikuwa anatoka familia ya kishua, nawaambia wafanyikazi wampe girlfriend wake kazi, walikuwa wanawafukuzisha watu. Yaani mambo mengi yalikuwa yakitokea mwanzoni na mambo yale yote. Unaweza kuona sasa jamaa sio mmiliki wa hoteli, sio mmiliki tena wa biashara yoyote. Mambo yamebadilika kabisa. Akamwambia sisi kampuni yetu imefilisiwa, mwenzako hapa ninavyoongea na wewe sina chochote. Yaani hakuna nilicho nacho, hakuna ninachomiliki. Sasa binti akamuuliza, kwani imetokeaje? Huyu sasa binti ni rafiki yake na yule binti Yuching, binti huyu anaitwa Shitong. Akamwambia, sijui hata nianzie wapi, mimi sitaki hata kuiongelea.
我而家
Na pia vile vile imebidi nimtoroke, sitaki anione niko hivi.
朋友，
Binti akamwambia, lakini yule ni girlfriend wako. Sasa utawezaje kumkwepa ghafla tu unamkwepa hivyo, unafikiri hata yeye mwenyewe atakuelewaje? Jamaa akatafakari sana kauli ya binti, kaanza kufikiria atamjibu nini. Akamwambia, unajua hata sijui nianzie wapi.
Hivi unafikiria mimi ndo napenda kuwa hivi? Ukweli ni kwamba siwezi kuwa naye tena.
可以喎。
Mwambia kwa nini unasema hivyo? Sasa hapo ni mambo ya kuulizana maswali.
講，
Mwambia unajua nilishakwambia pia.
我要俾到
Mimi ninachohitaji ni kumpa furaha tu yule mwanamke.
我而家咁嘅樣，幸福佢，
Lakini katika hali kama hii, nawezaje kumpa tena furaha?
嘢都冇晒。
Huoni kama nimepoteza mali zangu zote? Sasa huyu binti akamwambia sikiliza.
雨晴嘅性格，
Wewe unajua Yuqing ni binti wa aina.
你介意你有冇？
Ina maana wewe hujui kama huyu ni binti ambaye hapendi pesa zako, alikuja kwako kwa upendo tu. Ina maana umeshasahau tayari una date mwanamke wa namna gani?
我唔希望，
Akasema sio kwamba sielewi, lakini sasa ni nani anayependa kuwa na mtu asiyekuwa na chochote?
我亦唔希望
Hata na mimi pia sitaki kutia aibu mahusiano kati yangu mimi na yeye.
我之間嘅感會 變成
Wewe unafikiri atakuwa namna gani ikiwa basi tutaenda kwa staili hii?
我 同你講，你而家連俾人同情嘅機會，
Lakini huwezi kukata tamaa haraka namna hiyo. Binti ndo kwanza ameondoka kuelekea zake Marekani. Unasema ameshaondoka tayari? Ina maana ulikuwa hujui?
你知
Amekuwa akikutafuta kila mahali kama mtu aliyechanganyikiwa.
佢真係好擔心你。
Hivi unafikiria yeye angeweza kuondoka tu bila kukuaga? Amekutafuta sana lakini ukawa huonekani.
佢而家已經走咗啦。
Inabidi pia ufikirie mambo mengine hayo sio sahihi kabisa unayoyafanya. Sasa jamaa ameanza kulaumiwa tena, maskini ya Mungu. Alitamani labda pengine hii kitu iishe tu mara moja. Lakini basi pale kila anachozungumza akajikuta analaumiwa kweli kweli. Haya, huku na huku basi mtazamaji, akamwambia Yutong nisikilize. Mimi nina mambo fulani ambayo basi nahitaji kuyakamilisha kwanza.
唔好話佢
Lakini hebu nikuombe, hebu kama kuna uwezekano usimwambie chochote kile kilichojitokeza.
你叫我以後點同佢講啊？一直呃住佢啊！
Sasa binti akamwambia kwa nini nisimwambie? Mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako. Jamaa naye akamwambia tafadhali nakuomba usimwambie chochote.
佢知
Kama akigundua yale yanayoendelea, na kama unavyomuona hana furaha, wewe unafikiria ni nini kitakachotokea?
唔開心。
Kwa hiyo nakuomba sana tafadhali usije kumwambia chochote. Haya, basi jamaa akawa amesisitiza sana.
屋企發生咗咁大件事，
Akamwambia unajua kwa sasa familia yangu iko katika wakati mgumu sana.
我都
Ninahitaji wakati wa kutosha kujaribu kufikiria mambo yangu.
好
Kujua jinsi gani nitapata ufumbuzi wa kila kitu na mambo yapate kurejea kama zamani.
你哋兩個之間究竟有咩
Lakini haya ni masuala ya nyinyi wawili. Sasa mimi kwa nini unaniambia mambo yenu?
㗎？
Nyinyi wawili ndo mnaweza kupanga vitu vyenu vyote hivyo. Mimi sijui kwa nini haya mambo yamekutokea. Na imekuwa kuwaje, mbona ghafla? Jamaa kabaki hata yeye mwenyewe majibu hana. Unaweza kuona kusema ukweli hadithi au story ya maisha yao imekuwa ghafla sana, yani kama mambo yamekatishwa tu kwa ghafla sana. Hata binti pia naye mwenyewe pia hakutegemea, kijana naye mwenyewe pia hakutegemea. Sasa mtoto wa kike ashaondoka kwenda zake Marekani, kaenda zake kusoma na nini. Lakini angalia maisha ya kijana ambaye alitoka katika familia tajiri sana, kutoka maisha ya kuishi kwenye bangalo, sasa anakaa Magomeni Mapipa pale, chumba kimoja, choo unaenda kuoga nje.
睇下，平噶，夏天嗰
Basi angalia. Mwambia sasa angalia, hapa ni sehemu ambayo utaweza kukaa angalau basi kwa
好凍，
得噶啦。
kuanzia. Sema wala usijali, Hapa pia ni mahali ambapo naweza tu kuanzia.
我就叫阿爸同包租。
Kama basi itawezekana, angalia jinsi utakavyoweza pia kujilipia kodi. Kamwambia hamna shida. Nashukuru pia kwa kunisaidia kunipatia mahali pa kuishi.
有咩要幫手嘅，即管出。
Kama unahitaji msaada wa kitu chochote utakuwa unanitafuta unaniambia. Acha nikusaidie kukuwekea mabegi yako hapa. Binti alikuwa ni mtu wa kusaidia, mtu wa kujitoa sana. Kaenda akamwekea mabegi, yeye ndo aliyemtafutia chumba na kila kitu. Sasa kijana naye pia atapangiwa zamu ya kusafisha choo pamoja na kudeki nyumba. Lazima pia tupeane ile zamu kidogo katika nyumba za kupanga, inaeleweka vizuri tu. Huwezi kuja ukajipata kwamba wewe umekuja kama vile bosi au hapa ni kwako, hapana. Yaani lazima kwa namna yoyote ile kijana naye apangiwe zamu ya kufanya kazi pale. Haya, huku na huku basi kama ambavyo unaweza kushuhudia, kijana alikuwa amesimama hapo muda wote akiwa katika hali ya kutafakari maisha yatakwenda namna gani. Lakini anapotazama kule ndani alimuona jinsi ambavyo binti alikuwa akipambana katika kupanga panga vitu viweze kukaa vizuri. Maisha hubadilika mtazamaji, maisha leo kwako kesho kwangu. Unaweza kuona kijana hana chochote, hana gari tena wala hana kitu kingine chochote kile. Sasa angalia, baada ya mwaka mmoja, yani mwaka mmoja baadaye. Hiyo maana yake ni kwamba binti aliendaga Marekani zaidi ya mwaka mzima. Imagine kwamba unakuwa na mpenzi, alafu basi kuna siku mpenzi wako anasafiri kwenda katika nchi ya ugenini. Katika hali kama hiyo, hebu niambie.
我啱啱落機。
Yaani ndo nimeshuka kwenye ndege.
好好，我即刻嚟。
Haina shida, nakuja moja kwa moja.
我搬去車尾箱啊。
好啊。
唔該。
Haya, tazama basi mtazamaji. Haya ndio yale mambo ya kule airport. Mambo ya kuleteana basi kujua. Pana gari moja ilikuja ikablock mbele pale.
你 係咪黐線㗎？
Wakati ambapo basi huyu dereva wa taksi alipokuwa anataka kuchomoka hivi namna hii akiwa amembeba binti. Lakini sasa ndo tunakuja kuona kwamba basi brother Meni ambaye basi wote tunamjua kwa majina anaitwa Yunfei. Alikuwa amemblock vile kwa sababu huyu dereva mwingine aliyembeba binti huyu alikuwa amemkwaruza kidogo. Sasa basi wakaanza kugombana. Kumbe Yanfei sasa hivi amekuwa na yeye dereva taxi. Yaani maisha yametoka kutokea maisha ya kitajiri mpaka jamaa amekuja kuwa dereva wa taxi. Binti hajamuona jamaa yake kwa mwaka mzima.
關我咩？
Anakuja kumuona akiwa anabishana na mtu mwingine kwa sababu gari imekwaruzika kidogo na yeye ni dereva taxi vile vile.
我㗎，我 先有咩？
Binti akashua akasema nini?
我趕時間。
你唔啱
Haya basi kama mnataka kupigana mnipige na mimi pia.
點啊？
Aisee, lazima unilipe.
你睇下架車
Hebu angalia kitu umefanya gari yangu hapa.
啊！你啊，有冇的士牌㗎？
Hivyo una hata leseni ya kuendesha taksi kweli wewe?
咩報到夠咯？係你搶我生意先㗎，係你唔啱啊！
我揸咗幾十年的士，都未見過咁野蠻嘅人㗎。
我理你揸幾耐，總之你搶我生意，唔係你搶我生意，我唔會同你嘈㗎。
開車尾箱啊！
Kwa nini mnagombana lakini? Pamoja na kwamba basi alijitahidi kuelezea elezea pale na kuwauliza uliza pale, hawakuonekana kama wanataka kumsikiliza.
咁你想點？
Haya, jamaa akamwambia kama vipi, ita polisi basi. Ita polisi. Haya, kuvutana pale kwa maneno, hatimaye basi jamaa akapanda kwenye gari yake, binti naye akapanda kwenye gari yake. Gari hiyo inasema. Haya, unaweza kuona binti ni kama alimuona lakini hakusema chochote. Lakini ni kitu cha ajabu kwamba kijana hakumuona wala kumtambua kabisa. Yaani amepishana naye kabisa hapo hapo kwenye pua yake.
但係要留意下節奏，時間拖長咗少少。
Hii nzuri sana. Nafikiri tutabidi tutumie nguvu yetu nyingi na pesa nyingi kwenye ile eneo. Manager Chu, vipi? Kila kitu kiko tayari?
咗。
Kila kitu kimekamilika.
知我等我早
Mbona hukuniambia mapema? Ningeweza kujiandaa.
嗯，我中意你突然出現。
Kwanza nimefurahi sana umerejea kwa wakati.
事嘅咩？1點就
Lakini wewe ulisema kila kitu kwamba ndivyo kitavyokuwa.
女朋友仲未到，叫佢哋等我㗎。
Wala usijali, wageni wetu watakuja na kama tulivyopanga sherehe itaenda kama tulivyokubaliana.
設計嘅婚禮會出咩問題咋？
Nilikuwa na wasiwasi labda pengine vile tulivyofanya sisi mwanzo haikuwa kama ulivyokuwa unataka wewe.
絕對冇問題，嘢都好順利，
Usijali. Mimi najua mteja wetu atapenda tu tulichomfanyia.
都好感動。
Na kwa kuongezea, mimi nafikiri sisi ndo kampuni ambayo inafanya maandalizi mazuri ya kuseti mambo hapa China.
我覺得你真係全中。咁你有冇諗過自己嘅婚禮係點？
邊敢諗咁遠啦？我只係覺得如果兩個人真係互相中意對方，咁就咩都冇所謂。
啊，係啦，最近有個大 project，唔知你有冇興趣接啊？
嗯？咩大 project？
Sasa kwa mara nyingine tena bosi anamwambia anataka kumpa project kubwa. Ilibidi hata yeye mwenyewe kuuliza kuna project gani tena bosi kubwa.
黃咪咪
Huang Mimi,
係啊，我仲未應承佢，
bado sijawaahidi chochote.
我可以即刻推咗佢。
Kama hautoitaka hii nitampa mtu mwingine. Ha? Kwa nini nisikubali?
個心會，
Labda nikahisi pengine kwa sababu unamjua huyu dada alikuwaga anatembeaga na boyfriend wako utamkataa.
開心嘅事，
Kumsaidia mtu kuplani mambo yake si kusema eti nitaona aibu.
你唔驚新郎係顏飛咩？
Auogopi labda pengine mchumba wa huyu anayeolewa anaweza kuwa Yanfei?
佢
Hapana, tena nikimwona nitampongeza pia.
你唔係好想知道點解嗰晚之後就冇再出現咩？
Hivyo mwenyewe kushangazwa bado kwa nini siku ile usiku hakutokea.
唔好再提啦。
你真係冇所謂。
Lakini sasa hivi umeshakuwa sawa eh?
好啦，
Haya basi, ikiwa umeshaamua na mimi nimeipitisha.
咁我哋準
Haina shida basi boss, mimi nitajiandaa kwa ajili ya hii project. Kama ambavyo unaweza kuona mtazamaji, ndivyo ambavyo tumeikamilisha chapter hiyo. Binti anarudi baada ya mwaka mmoja na kuta ex wake ambaye alikuwa tajiri kweli kweli, sasa amekuwa ni dereva wa taxi. Hakika maisha hayatabiriki. Nimekiangalia chombo hiki Fall in Love. Hakika mtazamaji, nataka nikwambie ni bonge moja la chuma. Kama utaitazama bila kuchoka utaipenda sana. Kutoka katika maisha yale ya utajiri yote aliyokuwa nayo, mpaka kufilisika na basi mpaka familia yake kunyang'anywa kila kitu, mpaka kijana kuja kuwa dereva wa taksi. Hakika hiyo ni safari ndefu sana ya kimaisha. Amepoteza kila kitu ambacho amewahi kuwa nacho. Hakuna utajiri tena, hakuna mali tena, na kila kitu basi kimerudi kutokea 1 mpaka 0.
Haya basi, asante sana kwa muda wako mtazamaji, karibu sana kwa mara nyingine tena na kukumbusha, karibu subscribe, hakikisha unabofya alama ya kengele pia. Na wakati wote basi unapoendelea kutazama tamthilia hapa, si mbaya kama ukiwa unaendelea kuandika rafa zako, unaandika comment zako, weka rafa yako, andika jina lako, sema ulikotokea pia. Na usisahau basi mtazamaji, lazima burudani iendelee. Kwa hiyo ikiwa huna cha kuandika, kama unatamani kucomment lakini huna cha kuandika, unaweza tu kucomment kwa kusema burudani iendelee. Asante sana, tukutane kwenye episode inayofuata.